Inshallah, dhamira ya Simba na nia ya Simba siku zote nasema nyuma ya maiki kwamba kuiona Simba anacheza nusu fainali na fainali klabu bingwa barani Afrika. Hiyo ndio target ya Simba. Mitazamo ya watu wanatofautiana. Hiyo ndio target yetu. Na hiko ndio kitu ambacho wana Simba tunaamini kila tukilala tukiamka. Tutafikaje nusu fainali au kwenda kucheza nusu fainali? Naamini kwa changamoto ambazo tulizozipata mwaka huu. Naamini ambapo jinsi ambavyo mwalimu Benchika alivyofanya kazi mwaka huu. Naamini namna ambavyo tulivyokuwa na kikosi bora mwaka huu. Naamini namna ambavyo tulivyokuwa timu yenye mashabiki bora yenye tuzo kwenye bara la Afrika. Simba anakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Simba.
Anakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Baba ndipo alipopanga mtoto pa kulala, sio mtoto apange baba utalala wapi.
Baba naye msumari.
Sheikh, huyo hakunielewa mwanzoni. Kuna mtu kacheza robo fainali mara 4.
Haya, kwa mtoto bali Yanga, si ndio?
Sasa kumbe wewe unauliza.
Sasa umri wewe unaogopa kutaja Yanga, kutaja neno Yanga tunaogopa kutaja.
Unakwenda kuuliza dagaa umetoka wapi wakati unajua ziwa Victoria Mwanza ndio kwenye dagaa.
Kwa hiyo safari hii baba yani Simba kachagua maisha ya kuishi Yanga. Sio Yanga achague maisha ya kuishi Simba kwenye klabu bingwa barani Afrika, si ndio?
Exactly.
Kwa performance ya Yanga vinavyoonekana, msimu uliopita shirikisho barani Afrika finali wakashindwa kwa kanuni, wamekuja msimu uliofuata wanakwenda robo finali wakiwa na mchezaji mmoja akiba kwenye store yao, lakini pia performance imetoka kwenye daraja la juu. Yanga imefika inaonyesha namna ambavyo timu yenye quality kwenye mashindano makubwa na kutaka kucheza. Simba anakwenda kwa pointi 9 mara 4, ameshika roho hivi mechi ya mwisho. Hamna cha kujifunza Simba hapa kwa Yanga kwa namna anavyocheza klabu bingwa barani Afrika.
Mwaka huu unaulizwa maswali mepesi sana. Kuna muda waandishi, kwanza kaeni msome vizuri data zimuje kwangu. Mnipe maswali magumu nipate challenge. Amnipe challenge.
Tupe jibu.
Isike.
Naam.
Mtu amecheza robo finali mara 4. Mtu amecheza nusu finali mwaka 1974. Kwa sababu waandishi wa habari cha kwanza mnachonacho kwenye historia. Mtu amecheza finali ya shirikisho ambapo mwanzo ilikuwa inaitwa kombe la nini? Kombe la Biora 1993. Tunajifunza nini sisi kwa Yanga? Wao ndio wajifunze kwetu sisi. Wao kwa mara ya kwanza wanakwenda robo finali wanamfunga Mwarabu 4, si ndio? Mara ya mwisho Simba anakwenda robo finali anamfunga mtu 7, katayo.
Msimu uliopita.
Tena anaifunga klabu namba 2 12 kwa ubora kwenye bara la Afrika.
Komoro FC.
Unasema hujasema?
Sasa mimi
Niache kidogo, mbona kuna haraka shehe?
unaendesha njiani?
Muda wako unakwenda.
Unaendesha njiani?
Kwa hiyo unapozungumza Simba ajifunze kwa Yanga ni kumuonea Simba na kuto kumheshimu. Kwa bahati mbaya ikatokea nyumbani kwako, najua watu wote mna familia, hakuna mwanadamu mkamilifu, iko siku unakosa.
Ndio.
Ukarudi nyumbani ukamwambia mama watoto, mimi leo nimepambana katika mapambano yangu, mimi nimekosa hata nauli sina. Kumbe wakati huo mtoto wako kila siku ulikuwa unampa mia mia kwenda wapi? Shule alikuwa na banda anunue miogo. Anasema mimi baba nikukopeshe, ukirudi nigaie. Swali langu nikuulize wewe mwandishi, mtoto anakuwa bora zaidi ya baba?
Kwa KISUGU nataka kuniambia mafanikio haya ya Yanga ambayo wameweza kuyapata ni mtoto ameweza kuweka akiba kuweza kumsaidia baba aweze kwenda kazini.
Moja, wamesoma kutoka Simba Sports.
Lakini KISUGU hutaki kuipongeza Yanga kwa haya mafanikio hata kama saa nyingine wameiga kutoka kwenu.
Wangeanza kutupongeza wao sisi. Nani alianza kuingia robo kati ya Simba na Yanga?
Simba.
Simba.
Jaribu kutafuteni kama kuna video yoyote ya mshabiki wa Yanga. Nendeni mkatafute kama kuna video yoyote ya kiongozi wa Yanga aliyesimama mbele ya mike anasema tunawapongeza Simba kwa kitendo hicho alichokifanya. Tena sisi ndio tunastahili vipongezwe, nimesema hapo awali. Wakati sisi tuna qualify robo finali, tunaipeleka nchi timu 4 isike.
Naam. Kwani basi tunapinga hilo sisi sasa tupingi hilo.
Sawa?
Haya tupinga hilo.
Sawa?
Tunapiga vibao bure.
Kweli sio kweli?
Tumekubali.
Kweli.
Nchi ya kupeleka timu 4.
Uipeleke Simba.
Sosi nani? Nani alitupongeza kutoka Utopolo? Leo waandishi mmeshika sera, wapongezeni, wapongezeni. Tupongezeni sisi kwamba hawa wamejifunza kutoka kwetu.
Na nyinyi mnabidi mwapongeze vijana.
Ukiwa na kikosi bora ndivyo utakavyofanya kwenda kufanya vizuri kwenye klabu bingwa barani Afrika. Sisi tumekuwa kikosi bora miaka 4. Tumekwenda robo finali. Leo ukimkuta mtu wa kafu amesinzia, ukimwambia taja timu 8 kabla mashindano hayajaisha, atakwambia Simba Sports lazima aje. Kwa sababu anajua kwamba sisi tuna mwendelezo kwenye mpira kwenye nchi.
Ubora wetu sisi Simba umekwenda kulisaidia taifa kwenye mataifa 54 wenye mpira wao wameamua kuweka mashindano ya timu 8. Wamekuja kuyazindua wapi? Sio kwa bahati mbaya, kwa ubora wa Tanzania. Na ukizungumzia ubora wa Tanzania unakusaja kumtaja Simba Sports. Leo mtu anapata zari imekuja na maiki zenu, wewe wasifieni. Siwezi, nisiwe mnafiki, Mungu ananisikia.
Huwezi kuwasifia.
Ila tuwapongeze wao, ndio wamejifunza kutoka kwetu.
Lakini hapo hapo Kisugu, ikaja ikatokea kwa mara ya kwanza Yanga akaingia hatua ya nusu fainali, utaipongeza?
Ikatokea anza, ikaja ikatokea aliyocheza robo finali mara 4 akicheza nusu finali.
Sawa, hapo hapo ikaja.
Waulizeni wao kwanza.
Utawasifia au vipi?
Waulizeni wao kwanza, kwa sababu hivi kama ni hatua kuna foreni, huyu mara moja, huyu mara 4, nani anakaribia kufika?
Mara nne.
Nendeni mkaulize wao kwanza, alafu mimi nitakuja kujibu baadaye.
Sasa misiba sio kubwa bwana, unaogopa kutoa sifa, ni nyepesi tu bwana, kijana mnafanya vizuri. Mwanao kajitahidi shule, mwanao kajitahidi shule.